Nakupatia.
Pia wangoje.
Esther. Hi, brother.
Yeah, how are you?
I'm fine. How are you? I'm trying to give you some content for the.
Okay.
Yeah.
Somebody should be there now taking documents.
Nimeshinda hapa na kuvaa kali. Hiyo imekuwa kali.
Right there.
Nothing can
Nothing but
This is my property.
Sokoro.
Nothing but the blood of Jesus, precious, oh, precious is the that makes me white as snow. No other power I know, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious, oh, precious is the blood that makes me white as snow. No other I know, nothing but the blood of Jesus.
Kituo cha nne. Yesu alikutana na mama yake.
Simeoni alimpokea mtoto Yesu mikononi mwake, akamwambia Mama Maria, kumbe huyu amewekwa kwa wangazini na kwa ufufuko wa wengi katika Israeli, tena kwa alama itakayokataliwa na upanga utakupenya rohoni, ili mawazo ya mioyo mingi yafunuke. Siku ile Yesu alisema, ampendaye baba au mama kuliko mimi hafai kwangu, na ampendaye mwana au binti kuliko mimi hafai kwangu. Kadhalika asiyepokea msalaba wake akinifuata hafai kwangu.
E Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Watu hawakufahamu mkombozi wetu. Mtu mmoja tu alimfahamu kabisa, naye ndiye mama yake. Yesu na Maria walipoonana walifahamiana, maana walikuwa wana nia moja. Walitulizana bila maneno, walisaidiana katika mateso kwa mapendo ya moyo. E Bwana, mama yako alishiriki mateso yako, akakufariji. Atufundishe kung'amua pia mateso ya wenzetu, ya wazazi wetu na ndugu zetu na ya watu wote. Utupe nguvu ya kushiriki shida zao na kuwatuliza kwa upole na msaada wa kweli.
Baba yetu uliye mbinguni,
Neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie. Roho za waumini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Jumuiya ya Mtakatifu Yohana Eude wachongee wamsaidie padri.
Kituo cha tano. Simoni wa Kirene alimsaidia Yesu kuchukua msalaba.
Askari walipomwongoza Yesu njiani, walimkamata Simoni wa Kirene akirudi toka shambani, wakamtwika msalaba auchukue na kumfuata Yesu.
Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Katika udhaifu wake Yesu hakumpata hata mmoja aliyejitolea kumsaidia. Askari walimshurutisha Simoni wa Kirene amchukulie msalaba. Ee Bwana, uyafumbue macho yetu tuyaone mateso ya wenzetu, tuone uso wako katika maskini, katika fukara, katika wagonjwa na wafungwa. Tunayowatendea hao tunakutendea wewe uliye Bwana wa.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Jumuiya ya Yesu msongee hapa.
Kuelekea Goligota. Aliubeba msalaba, aliubeba msalaba kuelekea Golgotha. Alizibeba kuelekea Alizibeba dhambi Goligota. Aliubeba msalaba kuelekea Golgotha, aliubeba msalaba kuelekea Golgotha, alizibeba dhambi zetu kuelekea Golgotha.
Msalaba kuelekea Goligota, aliubeba msalaba kuelekea Goligota, alizibeba shida zetu kuelekea Goligota. Beba msalaba kuelekea Goligota, alizibeba shida zetu kuelekea Goligota, Kuelekea Goligota, aliubeba msalaba kuelekea Goligota, aliubeba msalaba kuelekea Goligota, alibeba na magonjwa kuelekea Goligota. Alibeba na magonjwa kuelekea Goligota. Aliubeba msalaba kuelekea Goligota. Aliubeba msalaba kuelekea Goligota. Aliubeba msalaba kuelekea Goligota. Alizibeba dhambi zetu kuelekea Goligota. Alizibeba dhambi zetu kuelekea Goligota. Aliubeba msalaba kuelekea Goligota. Aliubeba msalaba kuelekea Goligota. Aliubeba msalaba kuelekea Goligota.
Kituo cha sita. Veronika alipanguza uso wa Yesu.
Tazama, tazama mtumishi wangu, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, umbo lake zaidi ya mwanadamu. Alikuwa mbele za Bwana kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata kumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajue sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatumhesabu kwa kuwa kitu.
Ee Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Alipopita Yesu, watu walijisingizia kama kwamba hawamjui. Ila mwanamke mmoja alikuwa na ushujaa, bibi Veronika, alimkaribia Yesu, akapanguza uso wake. Yesu ametuachia mfano wa shukrani, kwani alimtilia Veronika sanamu yake katika kitambaa. E Bwana, utupe neema ya kutenda mema bila kuangalia maoni ya adui zako. Utusaidie kufanana nawe na kupokea kila kitu kwa shukrani.
Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Amina. Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Bwana utuhurumie. Roho za marehemu zote zipate rehema kwa Mungu, zipumzike kwa amani.
Jumuiya ya Mtakatifu Veronica, mtasonga hapa muweze kumsaidia padre.
Do not pass me by. Savior, save my Savior, hear my humble cry. While on others thou art calling, do not pass.